Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia mswada ulioko mbele yetu. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema ya kusimama katika bunge lako hili tukufu kuchangia mswada ulioko mbele yako. Mheshimiwa Spika, nisiwe mchoyo wa shukrani, niungane na Watanzania wenzangu kumpongeza rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni ukweli usiofichika, mama ametuheshimisha kama taifa na mama ametuheshimisha Watanzania. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tumeona mkutano mkubwa wa Afrika wa nishati umefanyika nchini kwetu, ni jambo la kujivunia sisi kama Watanzania. Tunampongeza mama na tunasema mama mitano tena. Mheshimiwa Spika, ninaipongeza pia serikali kwa kuleta mswada huu. Huu mswada umekuja wakati muafaka kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa muda mrefu sana TBC imekuwa ikifanya kazi kwenye mazingira magumu. Tunajua ni shirika la umma lakini limekuwa likifanya kazi kwenye mazingira magumu. Tunaamini kwa sheria hii tunaoenda kuitunga, TBC itaenda kuleta mabadiliko makubwa na mageuzi makubwa katika tasnia ya habari. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati na tulifanikiwa kujadili mswada huu kwa kina sana. Niungane na maoni na mapendekezo ya kamati ambayo yamewasilishwa hapo mbele kwa niaba ya mwenyekiti na mjumbe mwenzetu wa kamati, lakini nilikuwa nina vitu viwili ambavyo ningependa kuchangia. Mheshimiwa Spika, mswada umeeleza vizuri na mimi ningependa kuchangia kipengele cha adhabu na makosa na adhabu. Mheshimiwa Spika, tunajua kabisa kwenye adhabu lazima tuangalie uwiano kati ya kosa na adhabu. Sasa tunajua kabisa tuna dhamira ya dhati ya kulinda maeneo yetu ya TBC. Tuna dhamira ya dhati ya kulinda mali zetu za TBC. Lakini Mheshimiwa Spika, ukisoma ibara ya 18 utaona kabisa hatupati uwiano kati ya kosa na adhabu. Na hapa niungane na kamati. Mheshimiwa Spika, ukisoma ibara ya 18 inasema mtu yoyote atakayekutwa kwenye eneo lolote la TBC bila ruhusa atatambulika kuwa amefanya kosa na adhabu yake ni fine isiyopungua milioni 10 isiyozidi milioni 20 au kifungo kisichopungua miaka 2 kisichozidi miaka 5. Sasa Mheshimiwa Spika, tunatambua kabisa TBC tuna maeneo mengi na ni ukweli usiofichika hatujafanikiwa kuweka uzio kwenye maeneo yote. Hatujafanikiwa kuweka vibao au alama kwenye maeneo yote. Sasa hapa tunaenda kuleta sintofahamu kati ya wananchi wasio na hatia na maeneo ya TBC. Naona kabisa Mheshimiwa Spika, kifungu hiki hakitekelezeki na sio muda mrefu sisi kama wawakilishi wa wananchi tutakuja hapa tuanze kufanya mabadiliko. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naona is either tupunguze adhabu hii ili kuweka uwiano, kwa sababu bado tunataka tulinde maeneo yetu, tulinde mali za umma. Mimi napendekeza kama ambavyo kamati imesema, muda huu adhabu hii ni kubwa, milioni 10 faini ni kubwa kwa uwiano wa kosa. Kwa hiyo ningeishauri serikali ifanye tathmini kuona hii adhabu inaendana na uzito wa kosa hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo ningependa kulisema, tunatambua mchango mkubwa unaofanywa na bodi mbalimbali, hasa kuleta maendeleo, kutoa ushauri kwa taifa letu. Na Mheshimiwa Spika, hapa kwenye bodi, mwenyekiti na wajumbe wa bodi, sisi kama taifa, kanuni nyingi na sheria nyingi zinatambua umuhimu wa uzoefu wa wanachama au wajumbe wa bodi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, lakini tasnia hii ya habari haina muda mrefu sana, na hapa nimpongeze sana DG Dr. Chacha. Huyu ni mwanahabari nguli wa muda mrefu, lakini tu wapo wachache sana. Sasa Mheshimiwa Spika, kuweka miaka 10 kwa wajumbe wa bodi, uzoefu wa miaka 10, Naelewa kuna vigezo vingine, lakini hili swala la uzoefu wa miaka 10 tutaenda kukosa vijana wenye weledi, wenye ujuzi, wenye uzoefu, wabunifu ambao wangeweza kutoa mchango wao kwenye hizi bodi. Tutaenda kuwakosa hapa kwa sababu kigezo hiki cha uzoefu wa miaka 10 kitawaondoa vijana wengi wenye weledi, wenye sifa na wenye uzoefu katika kutusaidia kutoa mawazo yao na ushauri wao katika bodi. Mheshimiwa Spika, tuna vijana wengi mtaani, wana habari wazuri, wana ubunifu mkubwa kusaidia tasnia ya habari, lakini pia wana elimu nzuri ambayo tungeweza kuwatumia kwenye hizi bodi wakatusaidia. Lakini kuweka kigezo cha uzoefu wa miaka 10, tutawakosa vijana wengi wazuri ambao wangeweza kulisaidia taifa. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu ni vyema sana ili kuzingatia maslahi na uwezo wa vijana wetu ambao wamehitimu vyuo vikuu lakini wako mtaani na wanafanya vizuri kwenye tasnia ya habari. Ni bora tukasema uzoefu angalau miaka 3 umfanye mtu aweze kama ana ubunifu na weredi na sifa, aweze kuwa mjumbe wa bodi. Na Mheshimiwa Spika, natambua sana ukisoma hii ibara ya 6 inaeleza wajumbe wa bodi ni 8. Kwa kama wajumbe wa bodi wako 8, si vibaya kukawa kuna mchanganyiko, kwa sababu ili tupate mawazo tofauti tofauti, tunaweza tukawa na wenye uzoefu wa miaka 10, wenye uzoefu wa miaka 3, tukapata mawazo yao na uzoefu wao kwa pamoja ukatusaidia kupiga hatua, Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, unaposema uzoefu wa miaka 3 au miaka 10, haimuondolei nguvu mtu anayeteua, waziri anayeteua kumteua mtu mwenye uzoefu wa miaka 10 au miaka 20. Lakini tukiiweka kwenye sheria kwamba ni lazima uzoefu wa miaka 10, tutanyima fursa vipaji, tutanyima fursa elimu, tutanyima fursa uwezo wa watu ambao hawajakidhi hiki kigezo cha miaka 10. Na Mheshimiwa Spika, kuweka mambo sawa, tunafahamu kabisa hii tasnia ya habari sio tasnia ambayo imeanza muda mrefu kwamba ina watu wenye uzoefu wengi hivyo. Sasa kwa sababu tunatambua mahitaji ya soko la sasa, mahitaji ya ulimwengu wa sasa, tunaona kabisa kigezo cha miaka 10, Mheshimiwa Spika, kitawatoa vijana wengi, wanahabari wengi wasiokuwa na uzoefu huo wa miaka 10. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia niipongeze sana TBC. Pamoja na kuwa na mazingira magumu, imefanya kazi kubwa. Sasa hivi TBC usikivu ni mkubwa, mipakani TBC tunaipata, vijijini TBC tunaipata, lakini tumeona hata ziara za viongozi, matukio mengi ya kitaifa TBC inajitahidi sana kutuhabarisha wananchi. Na hata kwetu huko vijijini, ukienda Rukwa kule ndani ndani, ukienda Kigoma ndani ndani, ukienda Katavi ndani ndani, TBC inasikika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sana kumpongeza DG na timu yake, wanafanya kazi nzuri, na ninaamini kupitia sheria hii kama watapatiwa nguvu ya kifedha tutaenda kuona mabadiliko makubwa sana na mageuzi makubwa sana kupitia TBC. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi ya mimi kuchangia pia mswada huu wa shirika letu la habari kama ambavyo mwenyekiti wetu wa kamati na Mheshimiwa Waziri wamewasilisha hapa. Mheshimiwa Spika, kama wabunge wenzangu walivyoanza kwa kuchangia kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kwamba sisi tumeshamaliza wagombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar na makamu wa bara